Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina lake Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ya ibada hii ndefu. Nakuwa na ibada moja mwisho wa mwezi ndefu. Utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie. Hallelujah. Jinsi kila mmoja ombe. Baba Mungu mtakatifu, tukitazama milima, mabonde, mito, mioyo yetu inashangaa kazi zako za ajabu. Tukisikia matendo yako makuu, mioyo yetu inashangaa. Yathibitisha ulivyo mkuu wa ajabu, Muumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye kutisha, utendaye maajabu katikati ya maisha yetu. Asante kwa kuponya, kuokoa, kubariki, kuokoa na kulinda na kuwatetea watu wako, na kutupa neema hii ya pekee ya kusimama katika imani hata sasa. Libarikiwe jina lako la ajabu, litukuzwe jina lako takatifu. Asante kwa uwezo wako asubuhi ya leo na uwepo wa Roho Mtakatifu. Naomba ujidhihirishe sasa. Naomba ujifunue katikati yetu. Naomba ukutane na kila hitaji. Naomba upite katikati ya kila nafsi iliyopo hapa. Naomba ukamhudumie kila mmoja kama ulivyomleta. Naomba ujifunue kwamba uhai na tena umwaminifu kutimiza ahadi zako juu yetu. Libarikiwe jina lako la ajabu. Litukuzwe jina lako lenye nguvu. Asante kwa kuwepo kwako asubuhi njema. Asante kwa uzima unaotembea katikati yetu sasa. Asante kwa roho uzima anapita katikati yetu sasa. Asante kwa roho uzima anayepita katika miili ya watu wako sasa. Asante kwa neno lako, kwa sababu ni roho tena ni uzima. Litaumba, litaponya, litatengeneza maisha yaliyoharibika, litafinyanga pasipo sawasawa. Ni neno lo hai kutoka kinywani mwako. Pokea utukufu Mungu wa pekee. Asante kuvunja mamlaka za giza. Asante kubomoa ngome zote za kuzimu, katika jina lake Yesu Kristo aliye hai. Amen. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka sura ya 9, imani ya kuponywa. Imani ya kuponywa. Kuponywa. Imani ya kuponywa. Kuponywa magonjwa, kuponywa roho, kuponywa maisha, kuponywa kazi zako, kuponywa familia yako, kuponywa fahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya kuponywa, imani ya kuponywa. Daima tunapokusanyika mbele za Mungu, tunakusanyika mbele ya Mungu ambaye ni uzima wetu. Tunakusanyika mbele za Mungu ambaye ni ufunguo wetu. Tunakusanyika mbele ya Mungu ambaye ni jibu letu. Hatukusanyiki mbele ya sanamu wala mbele ya mtu. Tunapokusanyika kama hivi, tunakusanyika mbele za Mungu. Yupo Mungu katikati yetu asubuhi ya leo hapa, na lazima umuone. Na ukiwa na shauku ya kumuona utamwona, maana yupo, anaonekana Na anatoa uzima, afya, ufunguo, majibu, ufumbuzi wa shida mbalimbali. Mungu halengi kitu kimoja. Inategemea wewe kama unalenga kitu kimoja, lakini ukisema Mungu shughulika na maisha yangu yote, basi Mungu atashughulika kila kona ya maisha yako. Atashughulika na watoto wako, atashughulika na ndoa yako, atashughulika na familia yako, atashughulika na watoto na wazazi, atashughulika na uhai wako, baraka zako, ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu amejaa, hutoka uwezo, uzima, baraka, neema, ustawi, mafanikio, ulinzi. Lakini neno moja kubwa, lazima uwe na imani ya kupokea, imani ya kuponywa, imani ya kubarikiwa, imani ya kushinda, imani ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutani na watu bure, ana shughuli. Hana muda wa kukutana bure, kupoteza muda. Mungu hana tabia yote ya uzembe. Uzembe unatoka kwa shetani, unatokana na dhambi. Mungu si mzembe, ni zaidi ya mchapakazi, na kazi zake ni kamilifu, hazina kasoro. Na akifanya kazi hakuna awezaye kuzuia, wala hakuna ngome iwezaye kuzuia. Anapita wote. Uwezo wake ni wa ajabu, matendo yake ni ajabu, yanatisha kama nini. Anayemwamini atashuhudia kazi zake za ajabu, ataishi kwa kushangaa mbele zake, kwa sababu Mungu hushangaza kila sekunde, hufanya maajabu kila sekunde, kwa sababu yu hai. Hata vitu vyote humtegemea yeye, kuwepo kwake, kuishi kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa asubuhi ya leo yumo humu ndani, yumo humu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuona kuwepo kwake, yumo humu. Itategemea mtu alivyo tayari na kumruhusu aone ukuu wake kwake. Atakuwa anatembea kwa kila mtu. Amen. Kwa sababu anajua hata hesabu za nywele ya mtu mmoja. Kwa hata kwenda kwa wote ni tofauti na mimi. Nikipita roho hii, roho hii sipo. Lakini akipita atapita kwa wote kwa wakati mmoja. Atapita kwa neno lake kwa wote kwa wakati mmoja. Na kila neno litakuwa linatoa majibu kwa shida za aina mbalimbali. Itakuwa inatoa majibu kwa kila mtu. Halina mipaka. Neno lote la Mungu, Biblia nzima, lina majibu ya watu kwa shida zote. Luka 9 mstari wa 11, mstari wa ufunguo huu. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akasema nao habari za ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu, akasema nao. Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Akawaponya wenye haja ya kuponywa. Wengine hawakuwa na haja ya kuponywa, lakini wote waliokuwa na haja ya kuponywa akawaponya. Ina maana ukiwa na haja ya kuponywa asubuhi ya leo utaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama nilivyosema, popote alipo huwa anashughulika, alafu anajua kila nafsi inawaza nini, na anajua kila mmoja ana shida gani.
Lakini anataka kujua, je, huyu ana haja ya hiyo shida yake kuondoka au ameikubali akae nayo? Ndio maana hapa anasema waliokuwa na haja ya kuponywa akawaponya. Waliokuwa na haja. Je, una haja ya kuponywa? Mwambie hapa ninapozungumza kuponywa, hapa imani ya kuponywa sizungumzi magonjwa tu, siweki mpaka. Kuponywa fahamu, kuponywa mahitaji, kuponywa akili zako, kuponywa kazi zako, kuponywa nyumba yako, kuponywa ndoa yako, kuponywa wazazi. Kuponywa maana yake kurekebisha mambo yasiyoenda sawa, yaanze kwenda sawa. Kuponywa na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walipomwona, ukisoma ule mstari wa 10 hapo hapo, basi wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote waliyotenda huko alikuwa amewatuma. Akawachukua akaenda nao faragani mpaka mji mmoja uitwao Bethsaida. Akawachukua wale 12 akaenda nao, akaenda kukaa nao kule, akaingia nao kwenye mji wa Bethsaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu alipokaa pale akakaa nao kwa faraga. Alitoa katikati ya watu akakaa nao kwa faraga, awe na wakati wa kuongea pamoja nao. Mara nyingi Mungu anataka wakati wa faraga na mtu. Faraga. Ndio maana lazima mtu wa Mungu awe na wakati wa kutafakari, kukaa na Mungu kwa kimya. Alafu anamuwaza yeye. Anawaza maneno yake anayosema. Anatafakari. Alafu hapo Mungu ataanza kuzungumza naye mambo ya siri ya moyo wake Mungu kwake. Na pia ataanza kumjulisha mambo mengine ambayo singemjulisha mahali pengine. Kwa Mungu anataka kuwa na faragha na mtu. Na hata hapa sasa atakuwa na faragha pia, ana faragha. Atakuwa anashughulika na mtu mmoja mmoja kwa siri. Kwa sababu anajua shida ya kila mmoja mmoja ambayo mimi na wewe hatujui, lakini yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua huyu ana tatizo gani. Ndio maana wakati mwingine anaweza kusema kwa karama ya maarifa, kwamba pale kuna mtu kiuno chake kimekaa vibaya au ana uvimbe popote, mwambie afanye 1 2 3 4, alafu atakuwa mzima. Au mwambie afanye hivi apokee baraka zake. Kwa Mungu anajua kila mmoja alivyokuja hapa. Anajua yule aliyekuja kwa moyo wa kweli na mwingine amekuja tu atimize wajibu. Lakini mwingine anakuja amechanganya mambo. Wote anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote anafanyaje? Anajua. Sasa hao wakawaita kwa faragha kutoka katika watu wengi waliomfuata. Akaenda ule mji wa Bethsaida. Sasa mstari wa 11 anasema walipokwenda huko na makutano walipojua kwamba ameenda mji wa Bethsaida, kwa sababu walikuwa wanamtafuta Yesu. Walijua Yesu ni jibu la maisha yao. Walijua ukiwa pale alipo Yesu hutatoka ukarudi na shida tena, kwa sababu uwezo unakuwepo aanze kuponya watu wenye haja. Kwa walikuwa wanafuatilia, leo yuko wapi? Leo yuko Bethlehem, waenda Bethlehem. Leo yuko Galilaya, Genesareti, wanaenda. Leo yuko wapi? Yuko Filipi, wanaenda. Leo yuko wapi? Yuko sijui wapi, wanaenda. Wanamfuata. Sasa hapa yeye ametoka ule mstari wa 10, rudia pale, anasema basi wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote waliyotenda, akawachukua akaenda nao faragani mpaka mji mmoja uitwao Bethsaida. Hapo ndio akaenda kama vile ajificha apumzike. Na hao wametoka kwenye shughuli angalau wapate kupumzika, labda wapate na mkate, kwa sababu walikuwepo wanawake ambao walikuwa wanatembea na Yesu kila alikokwenda, wamefunga vifurushi, wamefunga chapati, wamefunga ile mikate ya Kiisraeli na viriba vya divai. Mara nyingi alipofika Yesu amekaa mahali, walimpelekea ale, kwa sababu hakuwa na wakati wa kukaa ale.
Alikuwa ametingwa na shida za watu. Kwa masaa yote alikuwa anatembea. Hakuwa na wakati kukaa muda mrefu. Kwa hiyo ameketi hapo, mstari wa 11 anasema, na makutano walipojua alipokwenda walimfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamfuata makutano, sio vikutano, makutano, umati wa watu. Unajua watu wamfuati Yesu leo kwa sababu wamezoea sana kumfuata Yesu mpaka wamuone kama mtu anayetembea. Lakini popote ambapo Yesu anahubiriwa kikweli kweli, Yesu yupo hapo. Na Yesu kwa kawaida anakuweko katika neno lake. Ndio maana hata ungesoma neno lake ukiwa nyumbani, Yesu yupo katika neno lake. Maana yeye mwenyewe ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utenda kazi kwa kutumia neno lake. Ndio maana wakati napozungumza neno lake wakati huu Yesu anatembea. Na ukilisikiliza kwa makini ukalipokea, utashangaa mambo yanaanza kubadilika kupitia ile neno, hata kabla mtu pengine hajakuombea au kukugusa. Kwa sababu hutembea katika neno, yeye ni neno. Linapohubiriwa, anahubiriwa, anasemwa. Ni wakati anapoongea Yesu na mtu moja kwa moja. Kwa wakati Yesu anaongea na wewe moja kwa moja. Anaongea na wewe hata kama una shida, ataongea na wewe moja kwa moja shida yako. Hata kama una tatizo, ataongea na moja kwa moja na tatizo lako. Sasa wakati huu ninapoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akisema nao habari za ufalme, habari za mamlaka ya kimbingu, habari za uwezo wa kifalme, habari za mamlaka ambayo hawajawahi kukutana nayo toka wamezaliwa duniani, juu ya mamlaka ambayo hawajawahi kuyashuhudia, mamlaka ambayo inazidi mamlaka zote. Akawa anawaeleza juu ya nguvu ya kimbingu. Alikuwa anateremsha mbingu katika mioyo yao. Alikuwa anamleta Baba, anawaingizia mioyoni, waanze kuona Mungu katika mioyo yao. Walizoea kumwona Mungu kwenye sanduku la agano, sasa anazungumza nao, Yesu anawaingizia katika mioyo yao Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anamfunua Baba kwao, waanze kumwona uwezo wake. Haleluya. Sasa anasema wakati naendelea, wakawepo wenye haja ya kuponywa katika ule mkutano. Wakawepo wenye haja ya kuponywa, lakini wengine hawakuwa na haja ya kuponywa, hawakuwa na haja ya kupata majibu, lakini wengine walikuwa na haja ya kuponywa, walikuwa na haja ya kujibiwa. Kwa walikuwa makini. Kwa nini watu wengine wanapokea mahali ambapo wengine hawapokei? Hutegemea unavyosikiliza, unavyoelewa, unavyokubali maneno yanavyozungumza, unavyoyachukua yale maneno kwamba haya ni ya kwangu, yanazungumza na mimi, ya maana ya kwamba ni wakati wangu sasa. Haleluya. Kwa wale walikuwa na haja ya kuponywa, wakaponywa magonjwa yao yote. Matendo ya Mitume sura ya 14. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, dhaifu wa miguu. Kule Listra, ule mji wa Listra, alikuwepo mtu mmoja dhaifu wa miguu, miguu inamsumbua, inamuuma, kiwete tangu tumboni mwa mamaye. Kwa dhaifu wa miguu, kiwete tangu kuzaliwa, tangu tumboni mwa mama yake, ambaye hajaenda kabisa, yani hajatembea kabisa toka amezaliwa. Mtu huyu alimsikia Paulo. Alifanyaje? Alikuwa anasikiliza. Kwa akamsikia Paulo, akamsikiliza Paulo wakati anasema. Tuko pamoja? Anasema mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho. Akamkazia nini? Macho. Tofauti Paulo alipomtazama huyu alimkazia macho.
Alafu alipomkazia macho akaona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Oh, haleluya. Huyu kiwete alikuwa na imani ya nini? Alikuwa na imani gani? Ya kuponywa. Kumbe wakati Paulo anahubiri ananena, roho karama ya maarifa ikampasha habari kwamba yule unamwona yule kiwete ana imani ya kuponywa, yuko tayari kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia Mungu hutembea. Kwa Paulo akapashwa habari na karama ya neno la maarifa kwamba yule yuko tayari kwa kuponywa sasa. Yaani amesha tengeneza moyo wake, amejenga imani yake, yuko tayari kuponywa. Ili uponywe lazima utengeneze maisha yako ya kuponywa, mazingira ya kuponywa. Lazima uwe tayari kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini kwamba Mungu ni mponyaji. Kwa sababu Paulo wakati anazungumza alikuwa anazungumza juu ya ufalme, juu ya mamlaka ya Mungu, uwezo wa Mungu, utendaji wa Mungu, kwamba mahubiri yoyote, ibada yoyote ya Mungu akiwepo, lazima hapo kuna kuponywa, kuna kuokolewa, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kuwishwa, kuna kurejeshwa upya, kuna kupandishwa kiwango cha kiroho. Kwa hiyo ni wakati wa ibada, ni wakati wa shughuli ya Mungu na kila mtu. Kwa wakati Mungu anashughulika, anaangalia mwanamke gani ana imani ya kuponywa, mwanaume gani ana imani ya kuponywa, msichana gani ana imani ya kuponywa. Anapita, anapita. Zamani tulikuwa tunaimba wimbo mmoja, tulikuwa tunasema Yesu apita leo, oh leo, oh leo, Yesu apita leo, oh apita hapa leo. Apita. Yeye hutembea katika ibada, hutembea katika neno lake. Haleluya. Hutembea katika neno lake, hutembea katika neno lake. Yaani anaposikiwa anatembea. Mtu anaposikia anamsikia Yesu akisema, sema amen. Kwa unaposikia neno lake, maana kunamsikia Yesu anasema. Anasema katika neno lake kwamba upokee sasa. Sasa huyu alipokuwa anasikiliza, iliumbika imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Ili ukubali uanze kuamini lazima usikie. Na Biblia inasema kwamba alipomsikia Paulo akinena, alipomsikia akaumbika imani ya kufunguliwa, imani ya kuwekwa huru, imani ya kuponywa. Haleluya. Hakuweka imani kwamba mimi nimezaliwa mgonjwa kiwete tangu tumboni mwa mama yangu, haiwezekani kuponywa leo. Yeye alikuwa na imani, alitengeneza imani ya kuponywa. Hakuangalia kwamba amezaliwa kiwete. Aliamini kwamba Mungu hazuiliwi na hali yoyote na mazingira yoyote. Hata kama magonjwa yamekaa miaka 100. Haleluya. Unajua siku moja akina Petro na Yohana Petro walikuwa wanaenda kusali, kuomba kanisani. Wakamkuta kiwete ambaye miaka yote wanamleta, wanamweka mlangoni, au wanaomba sadaka kwa watu wanaingia kanisani. Kwa watu wakazoea kabisa, walijua tu watu kila siku, kila mmoja alijua kwamba pale mlango. Mimi naamini kwamba mwisho watu wengine walikuwa wanaweka sadaka ya kutoa kanisani, lakini wenye huruma walikuwa wanaweka na hada ya kumpa pale mlangoni, kwamba na yule ndugu anayekaga pale mlangoni pale itabidi pia nimwekea angalau 1000 au 500 napoingia kanisani tumbukize kwenye chombo chake. Kwa watu walizoea, na yeye alikuwa amezoea kwamba hawawezi kuingia wakaniacha, lazima nitatoka na chakula kwa watu wanaingia humu, nitatoka na sadaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Paulo Yohana na Petro wanapanda kuingia hekaluni. Walipofika mlangoni wakamkuta akanyosha mikono yake. Ndipo Petro akamwambia, sikiliza ndugu yetu, sisi fedha na dhahabu hatuna. Hatuna fedha wala dhahabu, lakini tuna kitu kingine. Tuna jina la Yesu. Haleluya. Tuna jina lililotukuzwa. Likitamka wokovu unatokea. Likitamkwa mabariko yanatokea. Likitamka mashetani yanakimbia. Likitamkwa magonjwa yanaondoka. Likitamkwa madhambi yanayeyuka. Hilo ndio tunalo jina kubwa. Haleluya. Akamwambia sasa tutazame. Maana nataka kaze macho. Kwa nini? Hapo anasema tutazame sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake wanaunganisha ile imani. Wanataka kutengeneza, ni kama vile mtu anasema sasa nataka kuwasha taa. Ataenda kwenye switch sasa. Aunganishe nyaya, moto utokee au taa iwake. Sasa anasema tutazame, maanake atoe mawazo kwenye pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atoe mawazo katika mazoea aliyozoea. Atoe mawazo kwamba watu wameshamwacha, wameshashindwa, wamefikia mwisho. Hakuna weza kumzoea, akatembea au akaombewa, akaponywa. Wakasema tutazame sisi. Kwa alipogeuza moyo wake, aliposhikizisha akili zake na neno alilosema tutazame, akawa tayari kupokea muujiza. Wakasema kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Akasimama akaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema akaingia anaruka ruka, amefurahi. Ibada ikabadilika pale pale. Wayahudi walikuwa na kawaida ya kukaa kama mkeka wakae chini, wote walisimama hapo, maana waliona mtu anaruka ruka kanisani. Mambo yamebadilika, kumetokea nini? Yesu wa Nazareti, mosha kaka, ameshuka kwa mwenye imani, amepokea. Watu wakashangaa, historia ikabadilika pale pale. Haikujalisha amekaa miaka mingapi pale mlangoni. Ni sawa na huyu sasa, wanafika mji wa Listra, wanakutana mtu aliyezaliwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Tuko pamoja? Alafu Paulo akati ananena, ghafla Mungu akamconnect kwamba huyu mtu ana imani yako, kwa akamkazia macho kama anaunganisha, asiumbe mawazo, kaunganisha pale. Haleluya. Turudi pale. Turudi pale katika kile mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. 10, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama sawa sawa, alafu akaanza kwenda. Haleluya! Ile ilikuwa ni kama lile kombora linatupwa wakati Paul anapiga, anasema kwa sauti, kwa sauti, kumaandikwa hapa anasema kwa sauti kuu, simama. Ni kama alikuwa anaita uhai uliokuwa umefichwa mahali na kuiamuru mauti na ulema utoke katika miguu yake. Pale pale mtu ikanyosha miguu yake, ikawa na nguvu, akaanza kutembea. Bwana akawa ameshaifinyanga kwa uwezo wa neno. Unapotaka kuponya lazima ukubali kuweka moyo wako kwa Yesu Kristo. Maana Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Kwa unaposikiliza lazima ushike, lazima ukubali.
Nimesema mara nyingine kwamba unaposikia neno Mungu, maana Mungu anasema nawe moja kwa moja. Unaona, mimi hapa nazungumza, sio kama nazungumza mambo yangu, speaker ili itakuwa inatoa yale ninayosema, lakini nayesema ni mimi. Kwa hiyo inapita kwenye mic, inaenda kwenye speaker, speaker inatoa. Kwa hiyo mtasema Mwakipesile anasema hivi. Hamtasema speaker inasema hivi. Mtasema Mwakipesile anasema hivi. Maana anasema kupitia speaker. Kwa unaposema Mungu anasema kupitia mimi kama speaker. Kwa wakati Mungu anasema na wewe, wakati Mungu anazungumza na wewe. Tumezoea mara nyingi kufikiri kwamba mchungaji anasema. Ndio tatizo ambalo linafanya watu wengi wasibadilike. Wanaingia makanisani warudi vile vile kwa sababu wanafikiri yule mhubiri ndiye anayesema. Mhubiri kama ni mhubiri wa kweli hatokei madhabahu hivi hivi. Anatokea akiwa ameshajisurubisha. Ametoka mbele za uwepo wa Mungu. Na Bwana Mungu amemimina mafuta juu yake na kusafisha kinywa chake ili Mungu apitishie vile anavyotaka vipite. Na vinavyopita vinapita kwa uwezo ule ule, kufagia na kusafisha. Haleluya. Kwa wakati Mungu anasema na wewe, sema Mungu anasema na mimi. Anaongea na mimi wakati huu. Napaswa kumsikiliza. Napaswa kujenga imani ili nipokee haja zangu. Nina haja nyingi, lakini wakati ndio wa kusikiliza maelekezo jinsi ya kupokea. Nami niko tayari kusikiliza na kuelewa ili kupokea sawa sawa na haja yangu. Mpige makofi Yesu Kristo. Kwa imani chanzo cha kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Katika Warumi 10 mstari wa 17. Roho Mtakatifu hulifunua neno. Ukisoma katika Warumi 10 mstari wa 8, anasema yanenaje, yanenaje lile neno li karibu na kinywa chako, ni lile neno la imani tulihubirilo. Neno li karibu na kinywa chako, neno la imani, manake neno la ufunuo. Wakati nazungumza neno lililoandikwa, Mungu atakuwa anafunua lile neno lililoandikwa katika kweli ya kiroho kwa hitaji la kwa sasa. Tuko pamoja? Mungu litumia neno lililoandikwa linaponenwa na uwezo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, linafunuliwa liwe neno kwa ajili yako wakati huo. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati unaposikiliza, unapokuwa makini, lile neno utakapokuwa unalipokea, Roho Mtakatifu atakuwa analitafsiri kulingana na hitaji lako la sasa. Kwa Mungu anashughulika na mtu kwa njia ya neno lake. Sasa Roho Mtakatifu kazi yake ni kulifunua kwako, lilete matokeo yaliyokusudiwa kufuatana na haja yako sasa. Una haja gani? Mungu anasema nawe sasa. Una haja gani mwanamke? Mungu anazungumza, sikia. Ni wakati wa kupokea kwako. Ni wakati wa kupokea majibu ya maswali yako. Ni wakati wa kupokea tabu zako kufunguliwa. Ni wakati wako wa kutoka kwenye kifungo kuingia mahali pa salama. Ni wakati wa kujibiwa na ni wakati wa kuchangamka sasa. Kwamba umefika wakati wa kuchangamka. Sawa sana vile ambapo chakula kimeandaliwa mezani, alafu mapochopocho yako hapa na huku una njaa ya kutosha. Unasema leo nakula kweli hapa. Leo nakula kweli hapa. Natoka nimeshiba. Kwa moyo unatulizwa, haufikiri tena juu ya njaa. Unajua njaa imeshajibiwa kwa sababu chakula hiki hapa. Kwa ni wakati wa kula, utoke ukishiba. Utoke ukishiba, utoke ukipokea. Umepokea kila kitu unachokihitaji. Nimesema Biblia inasema yanenaje? Ile neno liko katika kinywa chako. Mwanamke mmoja alisikia neno la Yesu likihubiriwa. Akisikia Yesu anahubiriwa. Huyu mwanamke alikuwa na shida miaka 12.
Ana ugonjwa wa kutokwa damu, ni mgonjwa mbaya, unadhalilisha maisha mtu. Na katika Israeli mwanamke wa jinsi alitengwa na jamii, alikaa kando peke yake, alikuwa kama najis. Kwa wakati wote alijisikia aibu, na ili aondokane shida alihangaika kwa miaka mingi aondoe ugonjwa huu. Alikuwa na mali, aliamua kuhakikisha fedha zake zote. Akasema sasa swala kwamba nataka maendeleo yasimame, nitaendeleaje? Niko mgonjwa, lazima nipone. Nikiwa mzima ndipo nitatafuta pesa za maendeleo. Lakini nikifanya maendeleo sasa wakati ni mgonjwa itanisaidia nini? Po fedha hizi zote kwenye matibabu. Kapeleka hospitalini kutibiwa, kapeleka kokote alikokwenda. Maandiko yanasema kusimfae kitu. Hali yake ikazidi kuwa mbaya. Inawezekana uko mmoja wapo wa namna hii, umehangaika lakini hali inazidi kuwa mbaya. Huyu mwanamke angekwepo, angetushuhudia habari zake, ungeshangaa, pengine kwa ushuhuda wake ungepokea muujiza wako. Lakini kitu cha pekee alichokuwa nacho huyu mwanamke, alikuwa anasikia watu wanazungumza habari za Yesu, kwamba yuko mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Yusufu. Huyu mtu anasema ametoka kwa Mungu, uwezo wa Mungu uko juu yake, wenye shida akienda wanafumbuliwa shida zao. Alikuwa anasikia. Mwisho aliposikia ikajengeka imani, kwa sababu watu walikuwa wanazungumza habari za Yesu. Yesu ukimsema kwa watu, watu wanaumbika imani, wanaanza kumgeukia Yesu. Hata kama walikuwa wanaamini mashetani, sasa wataanza kumwamini Yesu. Hata kama walikuwa wanaamini waganga wa kienyeji, wataanza kumwamini Yesu. Inategemea unawaambiaje habari za Yesu, unaoshuhudiaje kuhusu Yesu. Yesu alizungumza, anasema, kamwambie Yohana, mimi ni viwete wanatembea, mimi ni vipofu wanaona, mimi ni viziwi wanasikia, mimi ni wasiolala wanalala salama, ni mimi ni yule wasiozaa wanazaa. Hilo ndio jina langu. Manake yeye ni mwenye kushughulika matatizo ya watu. Yesu alikuja ashughulike na matatizo yetu. Alikuja kwa ajili ya shida tu. Tatizo la kwanza lilikuwa dhambi, lakini dhambi yote ilisababisha kila aina ya uharibifu katika maisha yetu. Sasa Yesu alikuja kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alipoona akapiga kelele kwa nguvu, simama kwa miguu yako utembee. Akatembea. Sasa hapo huyu mwanamke naye anasemaje? Alipoumbika imani, alipoambiwa kwamba Yesu ni wa kipekee, hana upendeleo, habagui, haangalia mtu ni nani, ana pesa hana, amesoma hajasoma, ni mkubwa au mdogo, yeyote anayemwamini akienda kwake anapokea pumziko. Akashika, ikaumbika imani kwamba kumbe huyu Yesu, pamoja na kwamba wote wameshindwa, madaktari wote wameshindwa, waganga wa kienyeji wote wameshindwa, lakini ninavyomsikia wanavyomweleza huyu, nafikiri huyu anaweza. Huyu lazima atakuwa tofauti na hawa wote, atakuwa lazima tofauti. Akasema nitaondoka. Sema nitaondoka, nitakwenda. Walikuwa wamemwambia, wakasema, lakini kumpata Yesu ni kazi ngumu. Sio kwamba ana taratibu za kwamba lazima upitie kwa secretary au sijui upate appointment. Yeye popote anapokuwepo umati unamzunguka. Sasa shida ni kumfikia. Hiyo ndio tabu ya Yesu, maana anazuiliwa na watu wengi wenye mahitaji, wenye shida ni wengi wanamzunguka. Sasa mpaka umfikie umuone na akuone ni kazi. Wengine ukifika pale anasema Yesu, na mimi niko huku nisikie. Yesu, mtoto wangu yuko karibu kufa leo, siwezi kukufikia hapo. Unasemaje Yesu? Yesu, sikulala usiku wa leo. Yesu, mimi sili kitu, nisaidie.
Maana umati anavutwa na umati, wakati mwingine anasukumwa, hana mtu hata kumsaidia mkutano wake, umati mkubwa. Akasema, nifanyeje sasa? Asema nitaondoka, alafu nitaenda. Akagundua kwamba watu wakisimama, wengine wanasimama wamefanya miguu, wengine wanaposimama sasa, nitapita pita katikati ya watu, nitatafuta pale alipo, alafu mimi sina sababu hata ya kumwambia Yesu. Najua uwezo unamtoka kuponya wote. Ninaamini uponyaji wake. Naamini kwamba nikungusa tu hata nguo tu nitapona. Nitapona. Akaondoka. Sema akaondoka. Alipofika akaona umati wa watu. Kafikiria kwamba lakini si wananifahamu, watanikemea kwamba wewe unasogeaje hapa, ni najisi, navuja damu. Kajifunga funga kwa sina. Wayahudi walikuwa na kawaida ya kujifunika nguo mpaka kichwani. Kwa kujifunga wasitambue ni nani. Kajua tu ni mwanamke tu anatembea, kwa sababu ni kawaida Wayahudi kujifunika, labda huyu amezidisha unyenyekevu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Myahudi lazima afunike kichwa chake. Akapita pita nasukuma watu. Ah, huyu mwanamke vipi? Ah, wewe unasukuma. Yeye anakwenda tu. Ameshikilia imani, nikigusa pindo lake nitapona. Moyoni mwake anasema nikigusa nitapona. Nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Anapita, anapita. Nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Anasukuma watu, anapita pita, anapenya penya, anapenya penya mpaka akamwona huyu ni Yesu. Kaona ile kanzu yake ndefu, akaenda kagusa. Ya pale pale. Haleluya! Msiba ukanyamaza kimya. Alafu akajisikia nafsi mwake yu mzima, amepona. Haleluya! Na imani ile ilikuwa nzito kwa sababu ilimgusa Yesu kama vile nanyonya kila kitu ndani ya mwili wake. Yesu akashtuka, akasimama, akauliza, nani amenigusa? Haleluya! Kwa sababu yule mwanamke alimgusa kwa imani timilifu, sio ya mashaka shaka kwamba wameniombea mara nyingi. Oh, nimemwomba Mungu mwenyewe, nimeomba nipate kile, nimeomba nipate kazi, nimeomba nipate sijui shughuli gani, nimekosa. Nimemtuma hata mtu anisaidie, ameshindwa kunisaidia. Yeye alisema, aliweka pembeni yote. Shughuli zote zilizoshughulika miaka yote aliweka pembeni. Yeye hakuwa na kawaida ya hakuweka msingi wa kusema kwamba sidhani kama itawezekana, sidhani kama itawezekana. Unajua leo kuna shida za aina mbalimbali. Mimi napokea jumbe mbalimbali kwenye simu za ajabu. Mwingine mtaji umeanguka, naomba uniombee. Nimeona simu yako. Mwingine sijui naona kabisa kama vile nimepata laana, niombee. Mwingine sijui ni hivi, mimi naumwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine nimwambia jana aje hapa, sijui kama atakuwa amekuja au amekwama. Kwa sababu naye alisema mwili mzima unaniuma. Nikamwambia ndio, nimesikia kwamba unakuwa na ibada kesho. Nikamwambia naam, uje. Kama umekuja ubarikiwe na utarajie muujiza asubuhi ya leo. Maana yupo aponyaye ni wa ajabu. Na muamini Yesu kama nini? Uwezo wake ni wa ajabu. Anafungua vifungo, analeta majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Analeta majibu hata ya vitu. Mtu mwingine anasema nakujua ni mtumishi wa Mungu, mimi nataka uje ukanyage nyumbani kwangu tu. Ilikuwa uko Mbeya. Akasema nikajua kwamba ukikanyaga tu mambo yatabadilika. Ni kweli, tukapita kwa neema, Mungu akatupeleka. Tukasema sisi ni nani? Akasema hapana, munaye Yesu Kristo. Haleluya. Alipotutia moyo kwamba mnaye Yesu, nasi tukaitika. Tukasema naam, tunaye Yesu aitwaye Kristo, aliyetiwa mafuta. Tunatembea naye, tunakaa naye, tunakula naye, tunalala naye, tunaamka naye, tunashinda naye, tunakunywa naye maji, tunazungumza naye. Ikiwa unaamini iwe hivyo. Ilikuwa ajabu.
Tulipokwenda mwaka mwingine nasema unaona mabadiliko haya. Sisi nikwambia ukikanyaga tu Mungu atafanya jambo. Mungu amefanya jambo, tukasema Bwana tukuzwe, muumba mbingu na nchi, atendaye nani. Inategemea umeweka kituo cha kukutana na Yesu wapi. Umesema tukutane wapi Yesu? Huyu amesema huyu mtu akanyage hapa, akikanyaga basi mambo yatabadilika. Ndipo alipoweka kwa alichongojea tukanyage. Tulipokanyaga kaamini mambo yamebadilika. Na ndipo alipoanza kuona mambo yakibadilika. Imani ya kuponywa, imani ya kufunguliwa, imani ya kupokea kutoka kwa Mungu. Alikuwa na imani ya kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si hivyo tu, alikuwa kwa askari mmoja pia ambaye tumesikia habari zake mara nyingi. Naye huyu alipokwenda akakuta mkutano mkubwa. Yeye huyu alikuwa ni askari, lakini mtu wa dini tu, wala hajaokoka, lakini alikuwa na imani ya ajabu. Alikuwa anajua kuelewa mamlaka ni nini, mamlaka ni kitu gani. Alijua maana ya mamlaka, kwamba mwenye mamlaka akitamka kitu lazima kitendeke. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa amejifunza maana ya mamlaka na matumizi ya mamlaka, alipofika kwa Yesu, haleluya, akakuta umati wa watu, lakini ana mgonjwa nyumbani, naye amehangaika naye miaka mingi. Huyu naye alipofika kwa Yesu, wanafunzi walipomwona kwamba amefika hapa kamanda wa jeshi, wakasema tumwambie Bwana. Akasema kuna mtu anakutafuta. Ambia mwambie nitakuja mponye nyumbani kwake mgonjwa. Lakini huyu askari akamwambia, mwambie Yesu mimi aseme neno tu. Yesu alipoona akasimamisha, akaanza msikilize. Asa nitakuja nyumbani kwako nimponye mtumishi wako. Akasema naomba tafadhali, tafadhali, nimeona uwezo wako, nimeisoma mamlaka yako Yesu ilivyo kubwa, nimeona nguvu zako, kwamba katika maneno yako sio mpiga propaganda tu, ukisema mambo yanatokea. Akazungumza akasema ningependa kufika kama hapana. Akasema sikiliza nikupe ushuhuda. Akasema na mimi ni askari, chini yangu kuna askari wengine nao wasimamia, lakini sikia nilivyo mamlaka yangu, nikimwambia huyu fanya, wanafanya, hakuna anayebisha. Nikimwambia kaa chini, hakuna anabisha kukaa chini, anakaa chini. Nikisema jiviringishe chini kwenye mavumbi, haulizi kwamba mtachafuka. Anatii mamlaka niliyotamka, anatii nilichosema. Kwa naliagiza neno, alafu analitekeleza neno. Nalitoa neno, analifanyia kazi neno. Kwa akasema mimi nilivyoona mamlaka yako yapita mamlaka yangu, kiasi ambacho hustahili hata kuingia katika nyumba yangu, hustahili. Mimi sistahili. Ni mkubwa mno Yesu, heshima yako yapita sijui wapi. Unatamka inakuwa. Ni kama mtu anayezungumza anasema mimi nawaambia wanadamu kaa, wanakaa, ondoka, wanaondoka. Lakini ilipofika kwa mgonjwa nimeshindwa kutumia mamlaka hizo, zimepwaya. Hata ningemwambia mtumishi wangu mzima, haijaweka, sijatamka wala haijatokea na wala isingetokea. Nina uwezo wa kuambia mtu ondoka, akaondoka, kaa, akakaa, fanya, akafanya. Lakini magonjwa sijawahi kuongea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawahi kuongea na magonjwa yakanisikia. Lakini wewe nimesikia ushuhuda wako, unazungumza na upepo huwa unanyamaza, unazungumza na bahari huwa zinatulia, unasema na chochote kinakuwa, unasema na mauti, mauti zinatoka kwa waliokufa. Wewe ni mtu wa pekee, sijawahi kutoka. Sasa naomba sema neno tu nisikie, imani Nishike moyoni niondoke zangu. Haleluya. Sema neno, alafu nitaondoka na hilo neno. Nitaondoka nikijua tayari. Sio naondoka kwamba nitaenda kuliweka kwa mgonjwa, nibeba kama haya naliweka kwa mgonjwa. Ukisema mimi naondoka najua tayari. Akasema yule Yesu akasema sijawahi kuona. Sema sijawahi kuona. Anasema sijawahi kuona imani namna hii kwa yeyote katika watu wa Mungu, Wayahudi wote hawa. Sijawahi. Sijawahi imani ya huyu. Amegundua kwamba kumbe mimi natembea katika neno ninalosema. Sijawahi kuona imani namna hii kubwa. Akamgeukia yule askari akasema, enenda iwe kwako kama ulivyosema. Yesu alipozungumza akaendelea kushughulika na watu. Hakufuatilia kwamba ngoja niangalie sijui yule askari atakuja kuniambia kwamba uliposema tu ikatokea. Yesu aliendelea kwa sababu alikuwa anajua imetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule askari alikuwa amejua imetendeka. Watu wanamsonga Yesu, akarudi nyumbani. Kufika akakuta mtumishi wake anafanya kazi. Wakawauliza imekuwaje? Akasema ameshapona. Ilikuwa saa ngapi? Akasema saa 7 mchana. Akakumbuka ndipo Yesu alipotamka neno. Kwa wakati ule ule ikatokea muujiza. Jioni la asubuhi ya leo Yesu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, una haja ya kufunguliwa? Ufunguliwe sasa. Je, una haja ya kuponywa? Uponywe sasa. Je, una haja ya kupokea hitaji lako? Upokee sasa. Kwa jina Yesu upokee. Mimi nina haja namba moja. Mimi wa kwanza nina haja namba moja kupokea asubuhi ya leo. Huwa napokea kila siku napohubiri. Napokea hata asubuhi ya leo nataka kupokea. Nataka kupokea. Sitaki kutoka kapa. Sijaja kutembea hapa. Sijaja kupoteza muda hapa. Nimekuja kupokea kutoka kwa Mungu. Sijaja kushughulika kuzurura. Nimekuja kupokea. Nataka nipokee mashehena. Nishike furushi mkono moja na mkono moja furushi lingine. Alafu lingine niweke mgongoni na lingine nitembea, alafu niwe natembea nimejaa. Nimejaa mizigo ya baraka. Nimejaa mizigo ya mafanikio. Nimejaa mizigo ya ushindi. Nimejaa mizigo ya afya. Nimejaa ushindi ya baraka. Nataka nimetoka na shehena. Nitoke na shehena. Bwana nipe shehena leo. Nataka kupokea, nitoke nimepokea. Nipokee uwezo utokao juu katika jina lake Yesu. Katika jina lake Yesu Kristo. Sikia nguvu ya kunena neno akisema Yesu, Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Nitasoma maandiko mengi kidogo hapa. Zaburi ya 103 mstari 103 mstari wa 3. Anasema akusamehe. Sikia, nazungumza katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize. Nisikilize unielewe. Natamka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina Yesu, sikia. Akusamehe maovu yako yote. Angekuwepo mtu angesema amen. Akusamehe maovu yako yote. Akuponya, sio atakuponya, akuponya magonjwa yako yote. Namba mstari wa 4, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
5, aushibisha mema uzee wako, ujana wako aurejezwa kama tai. Kama mtu amepokea hapa, piga makofi kwa Yesu, kuonyesha ishara kama Yesu ameshampa tayari. Lakini Zaburi ya 107, shika hayo maandiko, Zaburi 107 mstari wa 20. Sikia, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Nao wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Alafu nasoma Mathayo 4. Mathayo 4, sikia Mungu anasema nawe sasa. Anasema na mimi hapa. Anasema na wewe tena. Anasema na mimi, anasema na wewe. Mstari 24, Mathayo 4. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Habari gani? Habari za wema wake, habari za matendo yake ya ajabu Yesu Kristo, habari za uzima wa milele wake Yesu Kristo, habari za kufunguliwa kwa waliofungwa Yesu Kristo, habari ya mafuta yalikuwa juu yake Yesu Kristo, habari za uwezo wake Yesu Kristo, habari za kufufuka kwake Yesu Kristo, habari za kushinda dhambi zake Yesu Kristo. Habari zake zikaenea, na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbali mbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordan. Tumpige makofi. Huyu Yesu yuko katikati yetu asubuhi ya leo. Natamani Yesu utembee kwa kila mmoja, umdhihirishe, aone sura yako kabisa. Huyu mwenye tabu, huyu mwenye shida, huyu anahitaji mahitaji. Mwingine anahitaji kazi, mwingine anahitaji kuolewa, mwingine anahitaji kuoa, mwingine anahitaji utajiri, mwingine anahitaji fahari, mwingine anataka chochote, mwingine anataka afya, mwingine nyumbani hakuko salama. Kila mmoja apokee, kila mmoja apokee kwa jina Yesu, kila mmoja apokee kwa jina Yesu, kila mmoja apokee kwa jina Yesu. Pokea haja zako, pokea kufunguliwa kwako, pokea neema ya Mungu izidio, pokea nguvu za Mungu zizidio, pokea afya ya Mungu izidio, pokea utajiri wa Mungu zidio, pokea heshima ya Mungu izidio, pokea fahari ya Mungu izidio. Kwa jina la Yesu pokea. Sura ya 9 Mathayo mstari 22 anasema Yesu, ngoja nianzie mstari 20 sasa. Natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu muda miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni. Lazima useme moyoni kwamba sasa ni nafasi yangu. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Wakaenda akagusa. Yesu, mstari ule wa 20, mstari 22, Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako, sio ya watu wengine, imani yako imekuponya. Kwa nini? Alikuwa na imani ya kuponywa. Kwa Yesu akasema imani yako imekuponya. Yule mwanamke Akapona tangu saa ile ile. Tupige makofi kwa Yesu. Na Yeremia 32. Na Yeremia 32. Yeremia 32. Yeremia 32 mstari 1 wa 27. Tuanzie 26. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia. Neno la Bwana limekujia asubuhi ya leo. Likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili wote, wanawake, wanaume, wasomi, wasiosoma, mradi wana mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, Bwana asema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli mtakatifu mno. Anasema hivi, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Wangapi wana mwili hapa? Anasema mimi ni Mungu, ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Wewe mwenye mashaka, wewe mwenye kujiuliza, mimi ni Mungu wa Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloweza? Akuuliza Bwana majeshi, Mungu wa Israeli mtakatifu mno, aliyepo asubuhi. Je, kuna neno gumu asiyoliweza? Je, kuna shida ngumu asiyoiweza? Je, kuna tatizo gumu asiyoliweza? Je, kuna shida gani? Anasema niambie. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye ndiye aliyekuumba, ndiye aliweka mishipa, anajua na hesabu za mishipa yake. Anajua kipimo cha damu kinachotakiwa ndani ya mwili wako. Anajua lita zilizomo za maji katika mwili wako. Anafahamu mishipa ilivyopishana na kuungana na inavyopitisha damu. Anaona damu inavyotembea kwenye mishipa na chembe chembe zote zake. Anafahamu mwendo wa mapigo ya moyo kwa vipimo vyake. Anajua mifupa yako yote ilivyowekwa, ilivyopangwa. Alipanga yeye, aliunganisha yeye, alitandaza yeye, akaweka ubongo yeye, akaweka damu humo yeye, mishipa yeye humo. Mungu wa wote wenye mwili yuko hapa asubuhi ya leo, anaitwa Bwana majeshi. Mimi ni shahidi wa matendo yake ya ajabu, ni shahidi wa kazi zake za ajabu. Yeye hatanii, hajaribishi. Anaitwa Yesu Kristo, Yesu Mwokozi. Anauliza, je, kuna neno gumu asiyoliweza? Anasema kila aliyekwenda yule mwanamke aliposikia sasa, nikigusa pindo la vazi lake nitapona saa ile ile. Haleluya. Sasa anasema niite, yuko wapi? Je, nani aliye na haja ya kupokea haja yake? Nani aliye na haja? Yuko wapi mwenye haja? Anaweza kwanza kupita mbele sasa. Nani ana haja? Aliye na haja anaweza kuja, na Bwana Mungu yupo kumpa haja ya moyo wake. Kwa jina la Yesu. Toka nenda kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 nenda. Toka nenda kwa jina la Yesu, nawasha moto. Toka mwachie. Toka mwachie, nenda. Toka mwachie, nenda. Toka mwachie.
Pentekoste ndimi za moto zilishuka. Nashusha moto kwa ndimi za moto, ndimi za moto wa Roho Mtakatifu, ndimi za moto. Moto, achia. Achia masikio yake, achia masikio yake, achia masikio yake, afunguke. Asikie sawa sawa tangu sasa. Funguka. Funguka. Achia vifungo vyote, achia, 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 achia. Vifungo vyote, achia, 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 achia. Vifungo vyote. Huwezi toka sasa, nenda. Nenda. Kuapisha kwa moto. Toka nenda. Toka nenda. Toka nenda. Waka moto. Waka moto. Shetani waka moto na funguka kwa Yesu, pokea. Funguka kwa Yesu, pokea. Funguka kwa Yesu, pokea. Toka kwa Yesu, waka moto. Shetani waka moto. Mara nyingi mwisho wa mwezi mle watoto wawe karibu. Muhakikishe kila mwisho wa mwezi watoto wanakuwa karibu. Hamwezi kupokea baraka bila watoto. Asante Yesu, umenileta duniani kwa mafanikio na baraka, kwa kukutumikia wewe, sio shetani. Shetani nimemkataa na makazi yake yote na madhambi yake yote. Nimekuja kwako Yesu, nitakase, nitengeneze, utoto wangu uwe wa baraka na mafanikio kiroho, kimwili, kwa wazazi, kwa jamii, niwe baraka. Sitaki kwa mtoto wa mitaani, sitaki kwa mtu wa maisha ya chini, nataka kwa juu. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Shetani toka. Kila mmoja endelea kusema shetani toka. Toka, endelea kusema shetani toka. Endelea kusema mfululizo. Kwa Yesu toka ibilisi, katika Yesu funguka, kwa Yesu hai funguka, mamlaka ya giza toweka. Toka, funguka. Funguka kwa Yesu hai. Funguka kwa Yesu hai. Funguka kwa Yesu hai. Funguka kwa Yesu, funguka. Kwa Yesu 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 funguka. Kwa jina la Yesu achia. Funguka kwa Yesu hai. Funguka kwa jina la Yesu hai. Funguka kwa Yesu hai. Barikiwe, funguka. Barikiwe, funguka.